Una shanga kiunoni?
Ya, nazo.
Basi hiyo ni siri yako. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Hizo shanga umezitoa wapi?
Nimezinunua dukani.
Dukani. Umenunua shilingi ngapi?
2000 mbili.
2200.
Ya.
Duka la wapi umenunua?
Huku Mbagala.
Mbagala hapa. Umekuja kufuata. Leo ni mara ngapi kwa kanisa?
Kwa kwanza mara ya kwanza.
Ndio kwanza, mara ya kwanza. Nini kimekuleta hapa?
Na matatizo ya muda mrefu kama miezi 3 hivi.
Matatizo gani?
Nikiingiliwa na mwanamume napata maumivu makali sana.
Sio tu kuingiliwa na mwanaume, naona njia yako ya wanawake naziba.
Ya, kweli.
Ni kweli? Na miezi yote miwili hautaki tena hata kusikia mwanaume, kwa sababu mwanaume yote akijaribu tu kufanya tendo la ndoa na wewe, yaani maumivu makali.
Napata maumivu. Ya.
Kwa kadri siku zinavyoenda, njia yako ya wanawake inaziba na itaziba kabisa.
Ndio, naziba.
Ndio maana nimekuuliza hizo shanga ulizinunua wapi, ukasema Mbagala. 2200. Kwa hiyo kama ziko 7 14,000. Ulikuwa unajua wanakuja kwa nani? Wakati unakuja huko kanisa. Ulikuwa unajua unaenda kwa mtu wa aina gani?
Kwa mchungaji.
Mchungaji. Ndio maana ni rahisi kwako sana kunidanganya kwamba umenunua shanga Mbagala. Unajua mchungaji anadanganyika kiurahisi, eh? Hizo shanga hujanunua Mbagala. Unamjua Bi Fatuma?
Hapana.
Haumjui?
Ya.
Baisa? Haumjui? Kweli ulikuwa umejiandaa kwenda kuonana na mchungaji. Sikiliza. Hizo shanga hujanunua Mbagala.
Ananiita Koi Mzungu aka Pesa, niko mtaani na hii ni picha challenge. Namuonesha mwanangu picha hapo, ukipatia nakupa 2000. Ukikosea unanirudishia 2000 uliokuwa umechukua. Twende kazi.
2000 sina.
Mimi nakupa 2000. Tukiendelea ukikosea utanirudishia 2000.
Ah, sasa nikurudishie vipi? Mimi sina hela.
Ambayo nimekupa 2000 niliyokupa.
Yaani hapa umenipa 2000, hapa si umenipa maiki.
Basi bado.
Hapa bado.
Bado. Haya, tunaanza na picha, si ndio?
Sawa.
Ukipatia na
Unakonda kwa mawazo, unatudanganya diet. Chogo lile.
Habari yako?
Mzuri.
Unaenda wapi?
Hapo.
Hapo wapi?
Hapo ndani.
Hapa haturuhusu watu kuingia hapo ndani.
Mnaruhusu nini? Kondoo?
Kijana, ulikuwa unaenda wapi?
Si hapo ndani.
Utarudi sahi kijana, usipoongea mzuri utarudi.
So nifanye nini?
Unaenda wapi?
Naingia huko ndani. Kwani wewe ni nani?
Kufanya mimi ni security na wewe?
Hata mimi ni security ya maisha yangu.
Ya wapi?
Binadamu ndugu yangu wanataka kukuchimbia makaburi ili uende kuzimu. Waambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatangulia wewe na hao ambao mmenipangia mishe zenu ili mimi nitangulie, lakini kama Mwenyezi Mungu hajataka, ndugu yangu mtasubiri sana. Ubinadamu kazi kweli kweli, binadamu wagumu kama ngozi ya futi. Sikiliza maneno kutoka kwa Leila Rashidi ndani ya Jahazi Modern Taarab, wanakuambia kazi tena kazi kweli kweli. Kuishi na binadamu ubaya wanauonyesha yani wazi wazi. Kuna binadamu ambao zamani walikuwa wacheki na wewe, sasa hivi wanajifanya wanacheka na wewe, wawe karibu na wewe ili wakumalize. Kuna binadamu sasa hivi ulikuwa nao, lakini sasa hivi uko nao mbali mbali kama maji na mafuta, lakini sasa hivi wanakuundia tume wapate kukurudisha chini. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waambie kweli, nimeamini ubinadamu kazi, na ubinadamu una kazi kweli kweli. Kwa nini kama naweza kucheka na watu, kwa nini wasinipende? Kwa nini kama napenda kuongea na watu, kwa nini
Wewe kuwa mcha Mungu utasemwa. Vaa hijabu utasemwa. Vaa nguo fupi utasemwa. Lala madhabahuni utasemwa. Jistiri utasemwa. Kaa uchi utasemwa. So kama kusemwa kuko pale pale, kwa nini usiishi maisha yako ukafurahia? Kwa nini ujibanebane? Unajibania kwa nani? Nani anakuwekea chakula mezani kwako? Nani anayekuja kuambia leo ada ya mwanao imepelea, chukua hii hapa? So jipe amani, furahia maisha yako kadri unavyoweza. Maneno mengi, miluzi mingi, isikupoteze mbwa. Stay kwenye line. Maisha yako ni ya kwako, maisha yako ni jukumu lako. No one will save you. Wataongea mengi, lakini kwenye kukusave, no one will save you. Save yourself, my friend. Usikae ukasema kuna somebody atakujaga sijui niwe hivi, somebody atakujaga atanipetipete atanitengeneza niwe hivi. Jitengeneze kuwa yule unayemtaka, usiwe yule wanayemtaka wao. So stay blessed.